Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama mlivyosikia kutokamana na walimu zetu kuwa tumekuja hapa kutembeleana na kuwa hatuna biashara tuifanyao sisi, ila iko biashara tuifanyayo, nayo ni ile aliyosema Mwenyezi Mungu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mtume ametumilizwa kwa zama, kuanzia yeye alotumilizwa mpaka zama siku ya Kiyama, alijua kwamba kuna watu watajishughulisha na biashara. Kwa hiyo sitaki kuwakatisha na biashara, lakini nataka niwafahamishe biashara muhimu. Kila mmoja yuwafanya biashara, lakini jiulize, je, ni muhimu ufanye biashara au ufanye biashara muhimu? Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Kuna kuwa ni muhimu ufanye biashara na kuna kuwa kufanya biashara ilokuwa ni muhimu. Si kila afanyao biashara yuwafanya biashara muhimu, lakini yule ambaye kwamba yuwafanya biashara ambao ni muhimu, huyo ndo amefanya biashara. Ndo akaambia ya ayyuhalladhina amanu, mimi nimekuja kuzungumza na nyinyi ambao kwamba nyinyi mumeniamini na sisi tumemwamini, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika imani. Hal adullukum, siwajulishini nyinyi, siwafahamisheni nyinyi, ala tijaratin, kwa kuwa kuna biashara. Biashara kama hiyo ukifanya faida yake ni faida ambayo kwamba huwezi kujuta, sababu hakuna mtu anayefanya biashara ila hufanya biashara ya kukimbia hasara, au yuko anayefanya biashara baada ya kujua hii biashara hii ni ya hasara. Kwa hiyo mimi nitawajulisha biashara na hasara yake ambayo kwamba ni muhimu, mataka muikimbie. Biashara yenyewe natija yake kubwa, tunjikum min adhabin alim, itawaokoa nyinyi na adhabu yenye kuwapa uchungu. Leo wengi wafanya biashara, biashara ile ile aliyoifungua mwenyewe, akaenda akajisajili, akanunua pangine, akanunua huo mlango wa duka au akanunua, mwishowe ikamletea matatizo, akawa yuwajuta na akawa yuwalaumu. Pengine yule alomshauri akamwambia fungua biashara kama hiyo, akamuona adui yake. Hakumlazimisha, alimwambia tu, ukifungua hiyo wewe utafaulu hapa hapa sehemu hii hakuna mwenye biashara hiyo, wewe lete mapikipiki, wewe lete sijui matinga, wewe mara hakuna alochukua, hakuna alokodi, hakuna alonunua. Akaona mwisho wa kuisha pengine na biashara yenyewe kaichukua kwa mkopo, pesa alozitoa zimebakia na bidhaa aloinunua amepokonywa. Ikampa adhabun alim fi dunya qabla al akhira, nasalullah salama wal afia. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa atuambie sisi tunjikum min adhabin alim. Biashara kama hini ukiifanya wewe lazima itakuepusha na adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Hakuna afanyao biashara hii akajuta, hakuna afanyao biashara hii akajiona fukara, hakuna afanyao biashara hii akajiona mnyonge, hakuna afanyao biashara hii akapata dhiki. Nayo ni ipi? Tuuminuna billahi. Kwanza biashara muhimu, hakikisha wewe imani yako ni ya Allah, wamuamini kweli Mwenyezi Mungu, waamini Mwenyezi Mungu, waamini mitume yake, waamini malaika yake, waamini bilqadari khairihi wa sharrihi, waamini na qadar kwamba mipango yote anayoipanga ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna linaloweza kunifikia mimi, sawa la furaha, sawa la hasira, ila kashalipanga Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa hakulipanga halingenifikia, hata ikiwa sababu imetokamana na fulani. Ni kweli mtu aweza akakuudhi ikiwa Mungu hakutaka akuudhi? Inawezekana? Inawezekana mtu akuletee furaha kama Mungu hajapanga awe yeye ni sababu akuletea furaha. Manake Mwenyezi Mungu amejalia vitu ni sababu, lakini musabbib ni yeye. Mtu anapokupa hela, ile ni sababu ya Mungu amejalia wewe upate hela kupitia kwa sababu ya huyu, lakini ni kweli kwa Mungu hakupanga kafanya yeye tu yule mtu? Haiwezekani. Na muumini akiwa itikadi yake la si Mungu ni huyu, tutamwambia wewe imani yako haijakuwa ni imani, haifai kuitwa ni imani hiyo. Kadhalika chukua kinyume, anayekukosea, anayekuudhi, anayekutukana, anayejaribu kufanyia lolote, anayetaka kukuua, hawezi kukufikishia lenye kukufikishia, ila yeye ni sababu tu, lakini hakika lishapangwa na nani? Na Allah jalla jalalu. Kwa hiyo vipi wewe utaamini qada na qadar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddara Allah ma shaa faal, Mwenyezi Mungu ashakadiria, Mwenyezi Mungu ashapanga. Sikuwa wewe ukae tu kusema Mungu ashanipangia mimi nikiwa nkula itanijia hapa hapa, la, haitakiwi. Yataka usimamishe sababu. Sawa, kusimamisha sababu ni asbab dhahira au batina za kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Wenyewe watuambia mwenye kusoma aya kama hini baada ya swala alfajiri mara saba na baada ya swala magharibi mara saba, basi Mwenyezi Mungu humsahilishia katika riziki. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukaisoma mara saba. Na uzuri wa kusoma ukawa umehakikisha maana yaliyomo ndani. Baada ya swala alfajiri mara saba, na mimi nimemwambia atakao haya achukue hiyo ruhusa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighun amrih qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mara saba asubuhi na mara saba magharibi, ulete hizi inshallah Mwenyezi Mungu akusailishia riziki. Kwa hiyo baada ya kuwa wewe umesimamisha maana ya waman yattaqillaha, khalas ujue hakika yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hiyo tijara mzuri ni tu'minuna billahi wa rasulihi, na mumwamini mtume wake, uamini kile alokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kweli na ni muhimu. Na moja katika alokuja nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ilmu. Innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa ni mwalimu mwenye kusomesha. Kweli kama tulivyosikia hapa Ustadh Nuhu akielezea, Sheikh Uthmani hangekuwa Sheikh Uthmani ila kwamba yeye amefundisha watu ndo akawa Sheikh. Lao watu hangekuja kusoma kwake angekuwa mwalimu wa nani? Miti? Mwalimu wa barabara? La, huwi mwalimu ila uwe nyuma yako kuna nani? Wanafunzi. Sasa ikiwa Mtume swalla sallam asema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa ni kuwa ni mwenye kufundisha watu, maana yake na nyinyi kuweni mwenye kujifundisha kwangu mimi. Hii ndio maana yake. Haina haja kuambiwa sasa na sisi tuwe nani? Nyinyi wenye muwe ni wenye kujifundisha kwangu mimi, kwa sababu mimi kazi yangu nilotumilizwa nayo ni kazi ya kusomesha. Kwa hiyo nahitaji wenye kusoma. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo kwamba alipenda Mtume kwetu sisi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama kusoma. Kisomo ndo kitu muhimu sana. Kisomo ndo kile ambacho kwamba chaweza kukujulisha wewe hili lafaa, hili halifai. Namna gani mimi natakiwa ni swali, isome swala. Namna gani mimi natakiwa nifunge, isome swaumu. Namna gani mimi nataka nitoe zaka, soma zaka. Namna gani mimi natakiwa kuhiji, soma hija. Namna gani mimi nataka nitawadhe, soma kutawadha. Namna gani mimi nataka nioge janaba. Leo matatizo wengi hawajui masala kama haya, hawataki kuyaelewa, haswa mabanati. Ni lazima tuwaweke, wakifika wakati tujue kwamba kuna wakati itakuja wao watafikiwa na wakati wa kufikiwa na hedhi, namna gani waijue damu yao, wakati gani watakuwa hawafai kusoma Qur'ani, wakati gani watakuwa hawafai kuswali, ni wakati gani watatakiwa waitahirishe na namna gani kujitahirisha. Lazima haya masala waelezwe. Wataelezwa vipi ikiwa wao hawataki kusoma? Kwani watakuja mtu usingizini kila siku akufundishe furudhul wudhui khamsatun, nawaqidhul wudhui kadha, la mubtilatu sala kadha, arkanu sala kadha. Haya tu, hakuna atakayekuja usingizini akakufundisha. Ni lazima wewe uende kwenye sehemu ambayo kwamba watu wafundishwa. Na leo watu wanaona aibu kuitwa wanafunzi. Wewe wasoma wapi? Ah, mimi niko chuo Dar es Salaam. Lakini mtu ona haya, ah, mimi niko madrasa bado. Kwa nini waona haya? Kwani wewe ukiwa madrasa wafanya kazi, ndio kazi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ni kweli watu hukwambia hakuna ubaya wa kusoma. Sawa, hakuna ubaya wa kusoma, lakini uzuri wa kusoma nkusoma nini? Hebu watuambie hapo. Wasitutumilie lugha kwamba hakuna ubaya wa kusoma. Ubaya ni wa kutumia kile ulichokisoma. Sawa, lakini je, uzuri wa kusoma ni kusoma nini? Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia iqra bismi rabbika, chochote utakachokisoma kiwe kitakujulisha ismu rabbika. Lakini visomeshwao vingi havikujulishi ismu rabbika, bali vingine vya kusomesha kuwa mbali na ismu rabbika. Hiyo ismi rabbika hiyo ilotajwa, vingine vya kuweka mbali na visomo vingine vya kuweka mbali, ukawa wewe umezidi kuwa mbali na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa karibu. Vingine vya kufanya zaidi usimjue Mola wako kuliko kuwa umemjua. Kwa hiyo chochote ikra ma takra, lakini kiwe hicho utakachokisoma kitakujulisha Mola wako, namna gani utamwabudu, namna gani utamuogopa, namna gani utampenda. Asli huwezi kukipenda kitu kiwa hukijui. Mimi hapa nikikuuliza wapenda kitu fulani na wewe hukijui, utaniambiaje? Hata sikijui. Na mimi siwezi kulaumu, wewe hupendi. Mathalan kwa mfano nikuulize, wapenda nyama ya ngamia? Yes. Sijui. Mimi sikukuuliza waijua au huijui. Mimi swala nilokuuliza waipenda ama huipendi, ilikuwa jawabu liwe moja ale, naipenda au siipendi. Lakini utawezaje kujibu naipenda au siipendi asli kitu chenyewe hukijui? Kwa hiyo kukipenda kitu manutun imefungamanishwa kwa kitu cha kwanza kukijua. Ndio ukaona sisi tukisoma wasema awwalu wajibin ala linsani ma'rifatul ilahi bistiqani. Mwanzo ma'rifatul ilah, lazima umjue Mola wako, kitu cha kwanza. Fa'lam biwujubi al-ma'rifa min wajibin lillahi 20. Fa'lam, yani jua. Kitu cha kwanza lazima ujue. Ukijua kitu ndio waweza kukipenda au ndio waweza kukichukia. Lakini wewe ukaja kumwambia mtu mimi simpendi fulani, yupi? Simjui lakini simpendi. Mtu atashangaa, vipi wewe humpendi na wewe hata humjui? Kwa hiyo ndio pale unapowaona watu wamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawachukia maswahaba, wawachukia wake za Mtume, asli hawawajui haswa. Na wengine kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu. Lakini kitu ukikijua hakika, hakuna alomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam hakika simpende. Na lao wale walompinga wangemjua haswa huyu ni nani na amekuja kwa lengo gani na makusudio yake ni kitu gani, hawangemchukia. Lakini am lam yaarifu rasulahum, sababu wao hawakutaka kumjua, ndio maana yake hawakutaka kumjua mtume wao. Lakini wangetaka na wangemjua, hapo ndo tungesema hawa wamemjua wakamkataa. Angalia Mayahudi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisema ile aya, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana, min ba'di ma tabayyana. Nasemaje aya baada yake? Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana. Ha? Ndio. La, aya yasemaje? Mmesahau aya mbele yake. Yaani wao Mayahudi walipomtukia Mtume swalla sallam walimchukia baada ya kumsoma. Yaani walimsoma wakamjua, lakini kuwa huyu si Myahudi, lakini ndiye mtume, ndiye mwenye zile sifa alioelezewa, lakini maadamu si Myahudi wakamchukia. Umeona, walichukia baada ya nini? Kilotangulia kabla ya kuchukia nini? Kujua. Kujua. Kwa hiyo lazima namna gani tutamjua Mola wetu? Ni elimu gani itatujulisha Mola wetu? Ndio tutaweza kumpenda Mola wetu. Yoyote uliomuona alompenda Mola wake, jua amempenda baada ya kumjua. Yoyote umuonao amempenda Mtume Muhammad SAW sallam, jua amempenda baada ya kumjua. Haiwezekani wewe ujipendee tu hivi hivi na hujui. Sema mimi nina kitu nakipenda na sikijui. Kila mmoja atakushangaa.
Itakubalika kiakili? Mtoto wako aje kwambie, mama, mimi na mtu nampenda nataka nioe. Nani? Hata simjui. Hebu utafikiria vipi? Au mtoto wako wa kiume akwambie, baba, mimi nina msichana fulani nitaka kumuoa. Msichana gani? Hata simjui kina nani, wala sijui wakaa wapi, wala hata simjui mwenyewe ni mrefu wala mfupi wala mwembamba wala mnene. Hautamchukuliaje mtoto wako eh? Hajui kamwe ameweza vipi kupenda bila ya kutojua. Kwa hiyo namna elimu gani itatufikisha sisi katika kumpenda huyu Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi, kisha mujitolee. Jihad kwa maana ya kujitolea, bi amwalikum wa anfusikum, mali ikiwa wewe thamini mali, ikiwa wewe unayo mali. Maana kwa nini akatangulizwa mali? Sababu asli mwenye mali uko tayari kuitoa nafsi yake kuyahifadhi nini mali. Ajabu binadamu, uko tayari hata kama atafanya nini, afanye lolote, hata kama nafsi yake aiokoe, aitolee ile nafsi yake kwa ajili ya kuhifadhi mali yake. Kwambia kwa nini? Kama sitoyatumia mimi watatumia waliokuwa nyuma, waliokuja nyuma yangu mimi. Hii sio akili. Kwa hiyo wewe unaofikiria namna hiyo, waambiwa mwanzo usiyaweke mali yako zaidi ya kuweza kuyatolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuyatolea ni vipi? Si maana kutoa mali yako, yani yale mali yasikuweze kukupoteza wewe ukaacha njia ya Mwenyezi Mungu. Yale mali yasikushughulishe wewe na ibada yako ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mali yakusababishie wewe ukapotoka na ukabendi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mali yasikusababishie wewe ukawa ni mwenye kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anfusikum, na nyinyi ambao kwamba hamuna mali na wenye mali, nafsi zenu namna gani mtakuwa biashara yenu, biashara ya Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda mtume ni bora kuliko kuzipenda nafsi zenu. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi kusema kweli nakupenda wewe kushinda kitu chochote, lakini ama mimi mwenyewe najipenda zaidi kushinda wewe. Angalia ukweli, hakuna masala ya unafiki. Sio unakaa na mtu kamuonesha kwamba mimi niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako wewe, kumbe ni unafiki. Hata niliwahi kutoa kisa kimoja. Safari moja mke na mume walikaa wakawa wanazungumza. Kwa bahati kwenye baraza nje kuna watu wanawasikia. Ule mke anamwambia mume, mume wangu mimi nikupendavyo, niko tayari kama nikufa mwanzo nife mimi, wewe ubaki hai. Lau kama Israeli akija aseme nataka kumchukua mume wangu kwa roho yake, nitamwambia chukua yangu, afadhali mimi nife mimi, mume wangu abakie. Kweli mke wangu? Mke wangu, wallahi tena kweli. Na mume naye akasema, mimi ningekuwa na nafsi 100, roho 100, ninge tayari zitoke zote, lakini wewe ubaki hai mke wangu, upate kuniangalia watoto wangu, upende, upate kufanya kadhaa. Nikupendavyo mke wangu, sitaki niondokee, afadhali niondoke mimi kuliko kweli wallahi mke wangu. Hai, yule jamaa aliyoko nje sema wanadanganyana hawa, ngoja tu. Akajua sasa kuna time fulani mume hayuko. Yule bwana akaenda akavaa nguo nyeupe mwanzo mpaka mwisho, akaja kule nyumbani, akaja akagonga ko ko ko, nani? Mimi fulani. Mimi we nani? Ah, nimetumwa, kuna ujumbe wa fulani. Akataja jina la yule mume. Alipofungua, salamu alaikum, salam, huku ndio kwa fulani? Mimi ni Israeli. Ha? Mimi ni Israeli, nimeambiwa nije huku nyumbani saa hii huwa kuna hawi nyumba huishi watu wawili. Saa hii ule nitakaye kumkuta nimtoe roho yake. Ah, mimi mke sasa sema kawaida huwa si mimi ndio kosa hapa, huwa ni mume wangu, lakini leo ametoka na dharura tu. Ah, sasa mimi nifanyeje? Mimi nimeambiwa yule nitakaye kumkuta saa hizi huwa kuna mmoja, kuna na time nyingine mimi nimepewa nikaambiwa nije, kuna na wapili huwa ndio yeye. Sasa bila shaka saa hizi ni saa zako wewe mke, itabidi nitukue roho yako. Time nyingine nikija ya mume nimepewa. Time gani? Nikaambiwa saa 10 mke huwa hako alioko ni mume hukaa nyumbani. Mimi basi kawaida mimi ndo huwa siko saa hizi, lakini leo tu mume wangu ametokewa na dharura, kwa hiyo nakuomba kwa hisani yako wewe njoo siku nyingine, mimi sijui hivi.
Wewe yule asimwambie chochote, sema huyu si alimwambia uko tayari kutoa roho yake kwa ajili mume wake abaki. Akaondoka akaenda zake. Akaja sasa yule mume alipokuja siku hiyo, si yule amwambia saa 10 atakuja, anajua ni time ya kukaa mume, na saa 10 si time ya kukaa mume. Kuna wanaume wakaa na majumbani saa 10 na wataka kwenda vijiweni. Bila shaka saa 10 wakati wa kukaa nani? Wanawake. Mule mke akamwambia mume wangu, unajua kuna fulani alikuwa ana matanga siku nyingi, anateremka eda leo, kwa hiyo mimi nitaka kwenda, utanisubiri kidogo, sawa, sitochelewa, ni kwenda tu kuwapa pole, nitarudi. Kwa sababu yeye anategea kwamba Israeli atakuwa amekuja ashamchukua. Akaenda zake. Yule bwana akaja kigonga, salamu alaikum. Salam, mimi ni Israeli, nimeambiwa hapa huyu nyumba ukawa watu wawili, na taimu hii kuna mmoja hubaki, kwa hiyo nimchukue roho yule nitakaye kumkuta. Ah, si mimi, saizi huwa ni mke wangu, lakini leo kuna matangani amekwenda, kwa hiyo tafadhali mimi nakuomba, si mimi, mimi sikukaa kwa kutaka, mimi hata watu wananisubiri mimi huko ilikuwa. Sasa mimi nifanyeje? Ah, wewe rudi kesho saa 10 utampata yeye. Unaona sasa wanajidai wako tayari kutoa nafsi zao kwa ajili ya mwenzao, ni mazungumzo tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha biashara bora ni wale wako tayari kuidhalilisha nafsi yao, kuinyima nafsi yao kwa ajili ya kupata radhi za Mola wao. Manake nafsi siku zote, wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, nafsi siku zote ya kutakia wewe mabaya, ila ukiilelea ukaipa malezi yaliyokuwa bora, sasa hapo nafsi ndio yabadilika. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema qad aflaha man zakkaha, mwenye kufaulu siku zote ni yule ambaye kwamba ataisafisha nafsi, ataitakasa nafsi, ataifanyia mazuri ile nafsi. Ukiifanyia mazuri nafsi, basi wewe umefaulu. Kuifanyia mazuri ni vipi? An-nafsu tamaa, nafsi siku zote ina tamaa. Ah, bana bado wewe mdogo wewe bana, ngoja ukiwa angalau ushaolewa na watoto wanne, sasa hapo utaanza kushika ibada sawa sawa. Bado wewe mamako alikufa umri gani? Nyanyako alikufa umri gani? Babako alikufa umri gani? Sisi kule kwetu tunasema kawaida minazi, nyi hamuna minazi huko, lakini sisi kule kwetu tuna minazi. Husema huanguka kidanga, huanguka nazi kidanga chikabakia, huanguka kidanga nazi kabakia. Kidanga ni yani ni zile nazi ndogo ndogo bado hazijawa nazi. Kama hapa maembe mathalan, hapa si mna maembe? Kuna vile vijiembe vijidogo, si uporomoka na lile embe bado likawa lipo juu. Na usema kengewa akija hamchukui mama. Ushaona kengewa akachukua mama? Anachukua nani? Faranga. Basi usighurike. Israeli naye kama kengewa, saa nyingine akija hachukui yule mama, anachukua kifaranga. Saa nyingine husema alokuja mbele ende mbele, akachukuliwa yule mama. Lakini mara nyingi akija mwanzo angalia vile vifaranga, maana ndio rahisi kufanya nini? Kuvichukua. Mungu atupe husnul khatima inshallah. Kwa hiyo nafsi hukupa tamaa siku zote. Awidha alqanaa, ibadilishie, uiambie shukuru wewe, wenzako kama wewe hawajafikia hali kama hini. Wenzetu saizi wanakaa barabarani, wanalala barabarani, hawajui. Kuna wenzetu saizi wakikaa sehemu kama hini wanaona saa yoyote kutalia milepuko. Sisi angalia, alhamdulillah, neema yote tulionayo hapa, kila mmoja amekaa, mwingine na usingizi hupata. Kuna watu wakikaa popote wanaogopa kulala, manake anajua saa yoyote kunaweza lepuliwa. Lakini angalia sisi neema tulionayo. Kwa hiyo biashara muhimu, umwamini Mwenyezi Mungu, umwamini Mtume na upigane na mali yako yasikughuri, yasikughuri mali yako, yasikupoteze. Tuminuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu atuhakikishia hilo ndio bora. Ikiwa nyinyi mwajua, basi hakuna jambo bora kama hilo, na ikiwa hamujui, hili ndio bora. Nimalizie mama zangu, dada zangu, binti zangu. Wanawake wamepata bahati sana katika Uislamu. Safari moja Kuna mwanamke alikiitwa Asma, sio Asma binti Abi Bakar. Huyu alikuja ni Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar. Asma ndugu yake Sayyidatuna Aisha, lakini Asma na Aisha ni mama mbali, na Asma ni mkubwa Sayyidatuna Aisha takriban kwa miaka zaidi ya 15, miaka 10, kwa miaka 10. Asma ni mkubwa Sayyidatuna Aisha kwa miaka 10. Sayyidatuna Asma ambao alikijulikana kwa dhatu nitaqaini, sababu wakati Mtume swalla sallam agura, yeye ndo alikimpelekea chakula na Sayyidina Abubakar alikuwa akitoa ule ukanda wake akiukata sehemu mbili, akifungia upande mmoja kufungia chakula. Na ndiye wakati alipokuja Abu Quhafa. Abu Quhafa ni babake Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, kabla hajasilimu, manake alisilimu wakati wa Fathi Makka. Alipokuja wakati wataka kugura Sayyidina Abubakar akaja kuambia, nyinyi babenu yuaondoka, ameondoka, amewaachia nini? Alichukua mfuko akatia mawe mawe, akamwambia angalia pesa zote hizi ametuachia, angalia mapesa haya. Akamwambia basi kama amewachia pesa hakuna neno, angalia mwanamke. Na hawakuachiwa chochote, lakini walikuwa wana imani kamili. Kama ni wa sasa, amekwenda hakuniachia chochote, hakunifikiria, limejisafiria, limeenda zake huko. Madamu ametoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kulala njaa. Na hata tukawa tutalala njaa, lakini tutalala njaa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kujitolea babetu wasafiri na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Sasa huyo Asma binti Abi Bakar alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ana mandubatun nisai ilaika, mimi nimekuja niaba ya wanawake, yani mimi ni mjumbe wa wanawake. Ya kheri wajumbe wa wanawake wakiwa watakuwa mfano kama huyu. Wanawake waliokuwa nyuma zangu wamenituma nikuulize masala kama haya. Sikiza masala wanaulizia wanawake. Ya Rasulullah, wanaume Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, wahudhuria swala za jamaa kila saa ni thawabu hizo. Wahudhuria swala za Ijumaa ni thawabu hizo. Wahudhuria kwenda mazishini ni thawabu hizo. Wahudhuria swala za janaiza ni thawabu hizo. Wenda mzika maiti thawabu hizo. Wenda kwenye jihadi ni thawabu hizo. Wenda misafara ya tablighi sehemu tofauti tofauti ni thawabu hizo. Sisi wanawake kazi yetu ni kukaa nyumbani, kuangalia mali zenu, kuangalia nyumba zenu, kuwalelea watoto wenu. Sikia? Sisi wanawake, asema Asma kwamba sisi wanawake kazi yetu ni tubaki qawaid fil buyuti, ni wenye kukaa katika nyumba, tukawahifadhia mali yenu, tukawahifadhia nyumba zenu, tukawalelea watoto wenu. Nyinyi wanaume muna thawabu kila mambo tofauti tofauti, mwapata thawabu. Fama lana, sisi wanawake twapata nini? Fungu gani sasa? Kuna fungu lolote la katika hizi kheri mzifanyao? Wakati wewe mwanamke mume wake ameenda msikitini kuswali jamaa, yeye huku amebandika nyama, amebandika mchele, amebandika sijui mawele, sijui nini nini nini, kumfanyia mumewe. Mume ameenda kuswali jamaa, thawabu nyingi, yeye ataswali nyumbani peke yake. Mume ametoka tablighi, amesafiri, ameenda Galapo, ameenda Mitati, mke wangu huko nyumbani ananilelea watoto, ana thawabu gani? Mume ameenda jihadi fi sabilillah, akiuawa atauawa shahidi, akiua atapata mateka. Mwanamke amepata nini? Mume yuenda umra. Alhamdulillah, yahdikumullah aslih balakum. Mume, nyinyi wanaume mwapata nafasi ya kwenda umra kila saa. Sisi lazima wanawake lazima wao waombe ruhusa. Wanaume waweza kwenda hija kila mara. Mwanamke akisha kutekeleza faradhi huwa ameshatekeleza mpaka ruhusa kwa mumewe. Wanaume waenda kuswali swala za Ijumaa. Wanaume wana mikusanyiko kadhaa na kadhaa, waenda mazishini, waenda kuswalia janaeza. Sasa sisi wanawake jamanini, ya Rasulullah, tutapata fungu gani katika kheri? Mambo gani yatatufaidisha sisi katika kheri? Sikia swala, sio mwanamke Nyi wanaume bungeni mko wingi. Sasa na wewe taka bunge. Nyi wanaume sijui viti vya nini mko wingi. Sikia mwanamke anavyouliza haya. Sikia suala hili mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swala kama hili, alikuwa akimsikiliza Asma, wanaume wako nyuma yake. Alizunguka akawazungukia wanaume. Akaambiwa, mumewahi kumsikia mwanamke anauliza swala muhimu kama swala kama hili? Mshawahi nyinyi? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha kulisikia lile swala kuwa latoka kwa mwanamke, hakufikiria kwa mwanamke ataweza kuuliza swala kama hili. Wanawake akikuuliza, watakuuliza, Sheikh, mwanamke akiwa matangani afaa kula maandazi? Yaani masuala mwanamke akienda harusini afaa kuva. Sikiza swala, thawabu. Wenzetu wanapata thawabu, sisi tutapata thawabu vipi? Si leo unasema fulani yule bwana tena kaanza biashara juzi juzi, alifanya biashara gani naye mpaka ikamnyanyua? Ili na wewe na watafuta biashara ya kunyanyua, sio kimaisha. Lakini sikiliza wenye akili. Mtume swalla sallam auliza, mshawahi nyinyi wanaume kusikia mtu aweza kuuliza suala muhimu kama suala kama hili? Masahaba walimwambia nini? Ya Rasulullah, hatukudhania kwamba mwanamke kama mwanamke aweza kuuliza masala kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena akamzungukia Asma akamwambia, ya Asma, akhbiri man waraaki minan nisa, nenda kawape habari hawa wanawake wenzako walokuja walokutuma ukauliza masala kama haya, kwamba fa inna husna tabaulikunna liazwajikunna ta'dilu dhalika kullu, uzuri wa nyinyi kukaa na waume zenu, ta'dilu dhalika kullu, thawabu zake ni kama umekwenda kuzika, ni kama umekwenda kuswalia maiti, ni kama umekwenda kuswali jamaa, ni kama umekwenda kuswali juma, ni kama umekwenda kufanya umra, ni kama umekwenda kufanya hija, ni kama umekwenda tablighi, ni kama umekwenda kutoa wadhi, ni kama umekwenda kutoa darasa, ni kama umekwenda kumtazama mgonjwa, ni kama umekwenda kumtazi mtu. Ta'dilu dhalika kullu. Nini? Umekaa tu wewe wamuhangaikia mumeo nyumbani. Kama wao wantuacha tu sisi majumbani, hatuna lolote tufanyalo. Wataka nini wewe la kufanya zaidi ya hilo? Wewe wamtumikia mumeo tu. Husna, fa inna husna tabaulikunna liazwajikunna ta'dilu dhalika kullu. Hulingamana na hayo yote. Asma asema nikawa nimeinuka napiga takbira na kupiga tahmid nikisema ta'dilu dhalika kullu, ta'dilu dhalika kullu, subhanallah, ta'dilu dhalika. Asema hata amekosa hisia njiani, yeye yuwatembea na huku yasema ta'dilu dhalika kullu. Yani jambo moja tu sisi kuwatumikia waume zetu ni kama kupata thawabu ya mambo yote, na si wanaume wote wayafanyao hayo. Mwanamume ambao utampata yeye kwenda kwenye janaiza, ende akazike, akienda kuswalia pengine mazishini atamwachia mwenzake. Akienda akiwa haendi kuswalia asema mimi sitokuja msikitini, nitakwenda makaburini. Hayafanyi yote. Akiwa atakwenda umra haendi hija, akiwa atakwenda hija haendi umra, pengine hatoki fi sabilillahi, pengine haendi kwenye jihadi. Lakini wewe wapata thawabu za kwenda kwenye za mwenye kwenda jihadi, wapata thawabu za mwenye kwenda umra, wapata thawabu za kwenda kumtizama mgonjwa, kwenda kumtazia alofiliwa, kwenda kumzika, kwenda kumswalia, kwenda yani kila kheri zifanywa na wanaume tofauti tofauti, ambao kwamba nyinyi imeshindikana kwa ajili ya kukaa majumbani mwenu, thawabu zake mwazipata. Lakini iwe mumekaa kwa ajili ya kufuata taa ya mume na kufuata na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu kupitia mume. Angaliani, kuna sharaf, kuna karama, kuna utukufu kama huu. Kwa hiyo mumepata karama kubwa. Mwanamume ajue kuolewa ni jaha, kuolewa ni jaha, kuolewa ni kitu rahisi sana cha kumpa yeye pepo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, Mtume swalla sallam asemaje kwamba ayyuma mra'atin sallat khamsaha samat shahraha hafidhat farjaha ata'at zawjaha qila laha yawm alqiyama idkhulil jannata min abwabiha thamaniyati shi't. Musawiqat al-arba'i, mambo manne tu haya anaambiwa mwanamke, unayo wewe? Je, ulikuwa ukiswali sawa sawa? Je, Ramadhani ulikifunga sawa sawa? Hukuacha acha? Ilikuwa siku nyingine Zikikupita huzilipi. Hafidhat farjaha, ulihifadhi uchi wako, hukuendea kinyume kwa maelekezo aliyoweka Mwenyezi Mungu. La mwisho, ataat zaujaha. Je, ulipata radhi ya mumeo? Ulikuwa ukimtii mumeo? Ukiwa ulikiyafanya haya, basi siku ya Kiyama utaambiwa pepo ina milango minane, wewe wapenda upi? Chagua wewe, chaguo ni lako. Wataka kuingia mlango huu, wataka kuingia mlango huu, wataka kuingia mlango ule, chaguo ni lako. Milango minane. Hii milango si kwamba kila enda peponi ataruhusiwa achague yeye. Umepangiwa kwa ajili ya ibada yako. Kuna mlango waitwa babul wudhu, ni wale wapenda kutawadha sana. Kuna mlango waitwa Rayyan, la yadkhulu minhu illa saimun, wale wapenda kufunga. Kuna mlango waitwa kadhaa, kuna mlango waitwa kadhaa, kuna mlango. Lakini huyu mwanamke alokufa akawa alikuwa akimtii Mola wake kwa kupitia mume wake, huyu yeye yuwapewa funguo, ile kadi. Siku hizi unajua mahoteli yale mahoteli makubwa hakuna tena mambo ya funguo, ni kadi tu. Ukifika pale mlangoni unaionyesha ule mlango, inafanya nini? Inafungua. Wale wenye hoteli huwa wana kadi moja yafungua milango yote, ni kadi moja tu, akaenda nayo, akaenda nayo ile kadi ina uwezo wa kufungua milango yote. Sasa na wewe kule kiyama, kwa ile taa yako ya mume wako ni kadi ya milango yote. Mimi bwana napenda mlango ule, manake unajua na uzuri wa pepo si mpaka uingie ndio uone, huku huku nje unaona kila kitu, kila kitu. Si mpaka ati uingie, kwamba si Waswahili husema ukuta ustiri mambo, yani hizi kuta ustiri nyumba. Unaweza nyumba kwa nje ukaiona nzuri, lakini ukiingia mbona hii nyumba iko hivi? Lakini pepo la pepo mahala pako wewe. Na ajabu ya peponi ni hivi, ni kuwa mimi sehemu yangu nitaona mimi kuanzia nikiwa nje, lakini wewe huwezi kuona sehemu yangu ukiwa nje. Subhanallah. Si kama simu yangu na yako inaweza kuwa sawa sawa, lakini mimi kuna nikiweka kidole changu nafungua, wewe ukiweka kidole chako usifungue. Ndio pepo. Mimi macho yangu nikiangalia tu ile sehemu yangu naona kila kitu ndani, lakini siwezi kuona sehemu yako. Na mwingine yeye yuaona sehemu yake kila kitu, hawezi kuona sehemu yangu mpaka mimi nimwalike. Akija ndo Ustadh Hud, kumbe mbona kwako kuna kadhaa kadhaa. Unaona kazi ya bure. Mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa, wewe ulikuwa mwalimu wa skuli. Sasa kwa tofauti, mimi nilikuwa nikijitolea kwa ajili ya Mungu, wewe ulikuwa ukijitolea kwa ajili ya familia. Wataka ulishe familia vizuri, wataka uishi maisha mazuri. Mimi nilikuwa nataka niishi huku vizuri. Sasa wewe unataka upate na mimi kama mimi niloyapata. Mimi duniani mmejikataza, mmejinyima kwa ajili ya huku. Wewe duniani hukujinyima, sasa utapewa sawa sawa kweli wewe na mimi? Kwa hiyo mama zangu, madada zangu, tuipendeni dini yetu na tuwatii waume zetu. Yaani nyinyi waume zenu, mimi sina mume lakini katika kuzungumzia, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, awajalie ni wenye kupenda swala. Vitu vinne hivyo amevitaja, salat khamsaha, swala jamanini. Kwa nini mwanamke akaambiwa mambo haya? Kwa sababu alijulikana katika swala mwanamke mgumu sana, mgumu sana mwanamke katika swala, haswa akiwa na furaha au akiwa na msiba. Wanawake wakiwa na harusi hawaswali, ni wachache sana kwenye harusi wanawake wakaswali. Na ukitaka kumjua mwanamke yuwaswali, mwangalie kwenye harusi. Ukimwona mwanamke kwenye harusi waulizia mswala uko wapi? Ha, hoyo mashallahu khamsa salawat. Jamanini, siwasemi nyinyi, mamangu mimi ni mwanamke, dada zangu mimi ni wanawake, mke wangu mimi ni mwanamke. Kwa hiyo nawajua vizuri. Mumenibeba miezi 9. Mtu ni ajabu kumjua baba kuliko hatojua tabia ya kike, sababu sisi tumeishi kwenye matumbo yenu, au sio? Kujua tabia zenu ni bora kuliko kujua tabia za wanaume. Tumekaa miezi 9 kwenye matumbo yenu, hamkutosheka, mkatunyisha na maziwa yenu miaka mingapi? 2. Bado tu haitoshi hiyo, haitoshi tu hiyo. Na ndio Mtume swalla sallam akamwambia, wala zafara min zafarati wilada. Mama utakavyomfanyia, fanya mfanyialo mamako. Haijafikia ule kile kiuchungu uchungu tu cha kutaka kuzaa, sio ile dhiki ya kuwa alikuwa kwa anatapika, amekuwa kama nyoka, akisikia harufu ya kuku, mnapika nini? Samaki. Haya, kuku na samaki wanafanana vipi? Yaani kitu kikiwa kinanukia hivi, atasema nanukia hivi.
Mbali ile kijiuchungu, sio uzao wenyewe, sio kule kuzaa kwenyewe, au ule uchungu uchungu tu bado hujayatekeleza. Nini? Anaonesha umuhimu wa mama. Sasa wanawake wakaambiwa kitu cha kwanza hakikisha salat khamsaha. Ikiwa ulikuwa huswali sawa sawa, jua hakuna amali itakayokufaa. Mwanzo lazima hakikisha swala yako. Pili, swamat shahraha. Kwa sababu gani? Wanawake wengi wanakula Ramadhani kisha hawalipi. Wengi wanakula ikitoka ndo kwambia imekula kwako. Imekula kwako wewe, haikula kwake. Usione umeidanganya Ramadhani, umejidanganya wewe. Hakikisha mama, hakikisha mama, hakikisha dada, ikiwa una Ramadhani wadaiwa zilipe. Hata kama ni za nyuma, sasa siku zile lipa. Huwezi tena kufunga, komboa. Toa kila siku nusu kilo. Ikiwa huwezi tena sasa kufunga Ramadhani, kila siku ile ambayo uliiacha lipa nusu kilo. Kisha hafidhat farjaha, akahifadhi uchi wake. Asli ya matatizo yanayopatikana ya uzinzi ni wanawake. La wanawake wakikataa wanaume hawatuwezi kuwashika, hatuwezi kushika kuwabaka yani. Lakini nyinyi ndio mnaoshawishi wanaume. Nyinyi ndio mnaoshawishi wanaume. Na ndio kaona katika aya ya zinaa Mwenyezi Mungu asemaje? Azaniatu wazani. Katika kuiba alisema asariqu wasariqatu. Manake kuiba ni sifa kwa wanaume, ni aibu kwa wanawake. Lakini kuzini ni changamoto kwa wanawake, ndio wanaosababisha vishawishi vikubwa. Azaniatu wazani, mzinifu wa kike, manake sana anaosababisha tendo la ngono ni mwanamke. Kwa hiyo nyinyi wanawake ndio mkaambiwa sana, mkijihifadhi nyinyi na sisi twahifadhika. We angalia sehemu ikiwa wanawake hawendi, wanaume hawapendi kwenda. We angalia wale vijana wapenda kuvaa modo modo, ni kwamba ile sehemu kuna wanawake wanawake. Kiwa hakuna wanawake, hakuna atakao kujivalia. Amvalie nani sasa? Mwanamume atamvalia mwanamume mwenzake? Lakini anajua atakapita mahala fulani kuna visichana pale vimesimama vitanitizama tizama. Ngoja leo nijivalie valie, nijitokeze. Wanasemaje? Kuvalia valia yani. Mnasemaje? Kujishombeza, ndio. Almuhimu imefahamika. Si haba kwamba hakuna hapa, maana yake ingekuwa tumesikia jina lake kwamba hawapo wenyewe hapa. Mungu asitujalie. Wewe vaa kwa ajili ya kustiri, sio vaa kwa sasa na tatizo lingine, wanawake wakijua sehemu hakuna wanaume na wao pia hawataki kwenda. Pia na wao wataka waonekane. Fulani umemwona alivyojitokeza, fulani umeona alivyopendeza. Atakaonekana na mwanamume. Ye mwanamume Henry kama mahala hakuna mwanamke, na mwanamke naye hataki kupita sehemu ikiwa hakuna mwanamume. Asema sasa mimi nionekane uzuri wangu na wanawake faida yake nini? Nataka nionekane na wanaume ndio watambue kwamba mimi chombo chombo. La, hafidhat farjaha, jihifadhi. Jihifadhi na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Jistiri na Mwenyezi Mungu akustiri. Kisha ataat zaujaha. La mwisho, ukimtii mume wako ndio utapata kuingia peponi kwa mlango utakao. Haya yote hayawezi kupatikana ila bililm, ila kwa elimu. Khulasa ya maneno yote hala hala kwa elimu. Na elimu muhimu ni kila elimu itakujulisha namna gani umpende Mola wako, namna gani umpende mtume wako, namna gani upende dini yako. Elimu ikiwa hakuongezei mahaba katika hivi vitu vitatu, kumpenda Mola wako, kumpenda mtume wako, kuipenda dini yako, usiite elimu hiyo. Ita ni maarifa tu basi, lakini si elimu uliohimizwa nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Ahsantu.